Va.
Ça va bien.
Mimi nimekuwa kama nyani? Ama kweli. Naona sasa unazeeka kwa kasi. Unasema nimechafuka. Mbona sijaenda shamba popote pale? Unadhani nitakuwa nimechafuliwa na kitu gani? Sasa basi, naomba uache kuvuta bange tena asubuhi. Zitakuja kukuua. Unasema nimechafuka, wakati huo nimetoka nyumbani tena nimeoga. Sawa bwana, mimi acha niondoke. Na wewe nyumbani kuna misha naenda kuifanya.
Ije ụwa mee, ọ bụ onye ka m ga-ekpesara? Ma Chukwu Okike si m nwee olileanya o. Olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma o. Eziokwu ama m na ọ ga-adịrị m.
Au tunapotea, dunia inaangamia. Mungu tutete, waja wako tunapotea. Baba mlevi, hakuna malezi, amemtupa Mungu, amebadilika. Ni devil, ni devil. Devil and God, devil and God, devil and God, na devil and God, devil and God, devil and God, devil and God, na devil.
Mwanangu,
Naam baba.
unacheza eh?
Ndio.
Ah. Mke wangu, una nini? Mbona unalia? Hamna wakati nakuona unalia. Una shida gani?
Mume wangu Mwanji, kiukweli hatua uliofikia ni mbaya sana. Yaani unalewa kiasi cha kwamba unatamani wanawake, na kibaya zaidi unamtamani mama mchungaji, mke wa mchungaji. Hivi aliyekufundisha kunywa pombe ni nani? Na muomba Mungu amlaani, maana tangu umwache Mungu na kuanza kufuata mambo ya kidunia, kwanza kunywa pombe, umekuwa hueleweki, umekuwa yani hujui kinachoendelea kwenye familia yako, hujui kinachoendelea kuhusiana na mtoto wako. Hivi kweli Mungu ndiko ulikofikia?
Mchungaji, mimi nina matatizo. Naomba unisaidie mchungaji. Nahitaji maombi yako.
Pole sana. Ondoa hofu binti. Hapa umefika kwa mchungaji Zakayo, kiboko ya wachawi. Nikuhakikishie kwamba nitaenda kukuombea. Mauzauza unayoyaona hautayaona tena. Na nitaenda kuzuia milango yote na njia zote ambazo wanapitia wachawi. Mapepo hayatakutesa tena. Lakini wakati mwingine zinakuwaga ni ndoto tu, wala kunakuwa hamna ukweli. Nikuondoe hofu. Mimi ndiye mchungaji Zakayo niliyepewa kibali na Mungu. Ninapotamka jambo lolote linakuwa. Ninapoomba maombi huwa yanapokelewa na Mungu moja kwa moja, kwa sababu ninacho kibali cha kuzungumza na Mungu. Nimepokea watu wengi wenye shida mbalimbali wakiwa wanahitaji kuombewa.
Naomba unisikilize mke wangu. Mimi wakati mwingine nakwenda kunywa pombe ili nipunguze mawazo.
Kwa sababu najua swala la mtoto wetu limekuwa ni changamoto. Tumehangaika huku na kule, lakini hakuna msaada wote ambao tunaupata. Tumeenda kwa wachungaji na wachungaji mpaka manabii wa kijiji hiki, lakini hakuna msaada wote ambao tunaupata sisi. Yaani kila kunavyokucha ndivyo matatizo ya mtoto yanazidi kuongezeka. Mara kapotea fyu, mara kaenda hivi, yani hivi, mara umemlaza kitandani hayupo, mara yani mauzauza mengi sana. Niambie mimi nifanyeje mke wangu? Nifanye nini? Kama mimi sina amani kama baba, kama nimeshindwa kutatua tatizo la mtoto wangu, mimi kama baba nifanyeje? Huyo Mungu ambaye tunamuomba kila siku na kumwabudu kila siku, kwa nini ashindwe kumsaidia mtoto wetu? Kwa nini ashindwe kumponya mtoto wetu? Ina maana unataka kuniambia kwamba wachawi wana nguvu kuliko Mungu? Si hapana. Aya, tuachane na hilo. Mbona kila siku mnaomba wewe na mama mchungaji, hakuna matokeo yote ambayo mimi nayapata kwa mtoto wangu? Si bora mimi nikalele tu nikanywe pombe. Na kuhusiana na wanawake, mke wangu, mimi sio michongo yangu. Mimi sio mtu wa wanawake. Na kama nafikiria kwamba naenda kunywa pombe ili nipate wanawake, sio kweli mke wangu. Mke wangu, hapo nakosea. Na umeniwazia mbali sana mke wangu.
Sawa. Si wewe unaenda kunywa pombe ukiwa na akili zako timamu? Unakunywa pombe ukijua kabisa madhara yake nini, kitatokea nini. Basi mume wangu, nakuomba badilika na mrudie Mungu kama mwanzo. Achana na pombe. Wewe sasa hivi ungekuwa vizuri kiroho, mtoto wetu asingekuwa anahangaika na haya yanayotokea leo. Tungekuwa tunaomba, tunafunga na kuomba. Basi mume wangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako, achana na mambo hayo. Jali basi familia yako.
Baba mlezi, hakuna malezi, amemtupa Mungu, amebadilika, ni devil, ni devil. Devil and God, devil and God, devil and God, none devil and God, devil and God, devil and God, devil and God.
Wenye magonjwa, kansa, ukimwi na kadhalika, wakiwa wanahitaji msaada wa maombi. Kiukweli namshukuru Mungu, namuona akinitumia katika viwango vikubwa. Katika maeneo yangu ninaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Hata kama ukimuuliza mtoto mdogo kwamba kwa mchungaji Zakayo ni wapi, hausontewi, bali anakushika mkono anakuleta. Naam, nitaenda kukuombea, lakini kabla sijaomba itabidi utoe sadaka nzuri ambayo itampendeza Mungu. Sadaka hiyo nitaiambatanisha na maombi yenye nguvu, maombi ambayo yataenda kufanyika ulinzi katika maisha yako, yataenda kufanyika afya juu ya maisha yako, yataenda kufanyika ulinzi katika nyumba yako, hata katika eneo la biashara zako. Chochote kile utakachokigusa basi kitafanyika baraka, kwa sababu sadaka hiyo itakuwa ikinena. Naam.
Sawa mchungaji, na iwe hivyo.
Devil and God, devil and God, devil and God, none devil and God, devil and God,
Basi unaweza ukapiga magoti nikakuombea.
devil and God.
Mtakatifu Baba, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, ninamleta mtumishi wako mikononi mwako Bwana. Simama naye, mpiganie, muonekanie, kwa sababu Bwana wewe ndiye Mungu uliye mwaminifu. Hakika wajua mwanzo na mwisho wa maisha yake. Mtakatifu, kupitia sadaka hii ambayo ameitoa Bwana, ikanene sadaka ikafanyike baraka. Sadaka hii Bwana, mahala popote pale atakapokanyaga, ikafanyike ukumbusho. Katika jina lako mtakatifu Bwana naomba, amen.
Usaliti wa mapenzi, maumivu pia ni mengi, unayempenda hakupendi.
Pole sana mdogo wangu Makaniki kwa changamoto zote unazozipitia juu ya mke wako. Lakini mimi najiuliza, amepatwa na nini? Maana mlikuwa vizuri, mliishi vizuri, mlipendana, eh?
Sijui kwa nini Wendy anakuwa na tabia chafu kiasi hiki.
Kiukweli dadangu, hata mimi ninashindwa kutambua ni nini kimemkuta mke wangu Wendy. Maana hapo mwanzo tulikuwa tukiishi kwa amani na upendo, lakini pia alikuwa ni mwanamke mzuri, mwenye kunijali, mwenye kutambua thamani yangu kama mume wake. Lakini sasa hivi ninashangazwa sana na kubadilika kwake dada. Yaani kwa sasa hivi ndani amegeuka kuwa mbogo sasa. Haambiwi chochote wala hasikii. Yaani amekuwa kama kinyonga, haeleweki kabisa. Kiukweli sikuwahi kufikiria kuwa ipo siku moja mimi na wanaume wangu nitageuzwa kuwa mwanamke ndani ya nyumba. Yaani zile kazi alizopaswa kuzifanya yeye leo nazifanya mimi, na sio kuzifanya kwa hiari, bali ni kulazimishwa. Kiukweli sijui tu, pengine Mungu aingilie kati.
Kiukweli hili jambo hata mimi linanichanganya sana. Yaani inanivuruga akili yangu. Ila nahisi kuna kitu. Kwa sababu Wendy ninayemjua mimi hakuwahi kuwa na tabia chafu kiasi hiki.
Usiogope kipenzi changu, kwa sababu mimi sio mtu mbaya kwako, lakini mimi ni mtu mwema sana kwako. Haupaswi tena kuniogopa, kwa sababu mimi na wewe sasa tayari ni wapenzi, tushakuwa mwili mmoja. Nakupenda sana.
Hivi wewe ni nini unataka kwangu?
Kwamba nahitaji tuhalalishe mapenzi yetu mimi na wewe, ili uweze kuniita mume wako, ili niache kutumia hizi njia ninazotumia kwa sasa, niwe nakuja kama binadamu wa kawaida. Na kama utakahidi, basi nitaendelea kutumia hizi njia ambazo hazikupendezi kabisa wewe. Na umeenda kwa mchungaji kuombewa. Uongo kweli? Naomba nikwambie kitu kimoja. Achana na hawa watu kabisa, watakumalizia pesa zako nyingi sana. Maana hakuna mtu atakayeweza kunizuia kuja kujilia kinyama changu cha hamu. Utaamua wewe sasa kuni.
Ila ngoja. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja hivi anaitwa Mwanji.
Amekuwa akisaidia watu wengi sana kwa kuwafanyia maombi. Mimi nitakupeleka. Atatuombea na nina imani kupitia hayo maombi mke wako atafunguliwa na atarudi katika hali yake ya zamani.
Sawa dada, lakini pia hata huyo MWANJI sijawahi kuonana naye kwa macho, lakini nimekuwa nikimsikia taarifa zake tu mitaani akizungumziwa kuwa ni mtu amekuwa akisaidia watu wengi sana kwa njia za maombi, na wengi wamefunguliwa kwa maombi yake.
Ondoa shaka. Yaani yule yuko moto. Kikubwa tuwe na imani, mambo yatakaa sawa.
Mimi niseme tu dada yangu, nitashukuru sana kama mke wangu akirudi katika hali yake ya kawaida kama alivyokuwa awali. Nisiwe mwingi sana wa maneno, acha nikuache kwanza, niende nikamwandalie chochote, maana akirudi akikuta sijapika timbwili lake ninalijua mimi tu na majirani.
Basi nenda mdogo wangu kapike, japo sipendi usije ukapigwa kama mtoto mdogo.
Sawa dada.
Wa mapenzi,